Najua kumtumikia Mungu. Unajua unaweza kuwa mchungaji mkusanya sadaka tu, we hutoi sadaka. Nawaambia mimi nataka kufungulia milango kwa wachungaji na kwa washirika. Wachungaji, washirika wanatunyanyasa wakati mwingine wanaona kama wanatulisha na kututunza. Sisi tunalishwa na Yesu. Umewahi kuona wapi mtu ana hela ambaye hafanyi kazi? Mimi nafanya kazi, ndio maana nakuwa ndio nafanya kazi mimi. Nafanya kazi ya Mungu mimi. Woo! Haleluya! Na Biblia inasema anayefanya kazi anastahili ujira. Kwa hiyo ujira wangu naujua Bwana. Tena hapa hamwezi kunilipa, Yesu aweza kunilipa, yeye ambaye nafanya kazi kwake. Mzee unaniona, unakumbuka zile enzi nimetua pale Urambo, kaka yako alikuwa ndio mshirika wangu pekee. Nimewahi kukaa njaa, yani na njaa siku 7 sijala chakula. Sio kwamba nimefunga, ila hakuna chakula. Alafu najinyosha. Najinyosha. Nakumbuka asubuhi ile nasema, Bwana umesema nafsi ya mwenye haki haitakufa kwa njaa. Asubuhi nikasema leo nataka kula Mungu, leo Mungu nataka kula. Unajua kitamka inakuwa. Nikatoka, uone familia soko la Urambo, kulikuwa na nguzo fulani pale ndani. Nikaenda nikasimama kwenye nguzo saa 1 asubuhi. Alikuja kaka yake na huyu akanikuta pale, akasema na hela zako. Aliponipa mawazo ya kibinadamu yakaja, sasa niende sokoni ninunue vitu. Nikaambia hapa, nikasikia, nikasema hapana. Unajua watu wa imani wazuri sana. Mimi nimemwambia Mungu leo nataka kula vizuri. Mambo ya kwenda sokoni tena nianze kujipikilisha hapa. Nataka kwenda hotelini kwanza ile futuru ya siku 7 ile, Nataka kuipiga hasa. Weka pale sambusa nini vitu yale madikodiko, yani mavitu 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 yale. Shetani anasema utamaliza hela. Anasema hamna, nimemwambia Mungu nataka kula vizuri leo mimi. Maana wengine umeomba muda mrefu, ukipata hela hata mkeo anateseka. Hiyo hamna hiyo. Haleluya. Mimi najua kutumia vizuri na kulaga vizuri kweli. Nawaambia hata hoteli, hata nikienda ng'ambo, Bwana tukuze sana. Haleluya. Sasa wakati nakula pale, kaka yake na huyu akarudi tena. Samahani sana mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, unajua kuna hela zako zingine nilibakiza. Akanipa. Sasa hapo ndo nikaenda kufanya shopping nijipikilishe, maana mambo ndo hayo tena. Naomba, inawezekana una msiba kama huyu mwanamke wa kutoka damu. Watu mmekaa hapa, ni siri ya mtu. Mwamini Mungu anaenda kukuponya. Yawezekana kuna magonjwa ya namna nyingi, hayatoki kwa kelele, yanatoka kwa neno la Mungu, kwa jina lake Yesu Kristo wa Nazareti. Yawezekana kuna vitu umezulumiwa. Sio fundi sana wa kuongea sana, saa zote nataja Yesu, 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 Yesu. Lakini huyu Yesu afanye kitu kwako. Hata kama umeokoka jana, hata ni mchungaji wa miaka 50 mingapi, hiyo sio cheti. Unakaa kwenye neno la Mungu au kwenye maneno yako. Nataka ubadilishe sura. Nataka ubadilishe sura yako ya kiroho. Badilisha sura ya kiroho. Wafalme walikuwa naogopa kukutana na Elia Mtishbi. Usiombe kukutana na Elia Mtishbi. Wafalme walikuwa naogopa. Hivi kumbe bwana mzee upo? Mimi naongea na dada hapa, kumbe na wewe upo. Na wabariki. Nilimwambia waambie na ndugu zake, kumbe upo. Asante sana rafiki yangu. Nashukuru. Maana ningewakusanya mno. Atukuze Bwana majeshi.
Usiombe kukutana na Paulo wa Tarso. Mtume Paulo, wafalme walikuwa wanagwaya majitu ya imani yasiyotikisika. Waweza ukawa ni mmoja wapo. Unajua mambo ya Mungu hayajalishi jinsia. Woo! Wewe ni mwanamke tu, lakini kama Bwana amekupaka mafuta, hakuna atakayeweza kutembea mbele yako. Hakuna atakayetembea mbele yako. Anayetaka na asiyetaka wajumulishe, utatoa jawabu mwenyewe. Mungu haangalii sura. Vipawa vya Mungu haviangalii sura. Nataka niwafahamishe watu wa mahali hapa, vipawa vya Mungu haviangalii sura. Watumishi wa Mungu kule, nataka niwaambie, tumika, maana Bwana vipawa vyake haviangalii sura. Bwana akufunike, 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 akufunike. Ile mibaraka aliyoikusudia ije juu ya maisha yako. Nazungumza neno hili katika jina la Yesu. Simama. Haleluya. Haleluya. Woo! Kesho utaniletea ushuhuda. Kuna mambo yamefanyika sana sasa hivi mahali hapa. Ninasema kweli. Ninasema kweli. Kuna mambo yamefanyika hapa yasiyo ya kawaida. Nakwambia kabisa, ondoa shaka. Nataka shaka iondoke, maana shaka ndio adui wa imani. Shaka. Vijana wangu, nimewaambia nataka mgeini katika hali zote. Nimewaambia hawa wakumbatie, na nyinyi mtapeta tu, mtaenda, na kama hawataki watawatafuta. Nawaambia, kawaambia na wenzako. Unanisikia binti yangu? Kama hawa hawatawajali watawatafuta tu. Waswahili walifika mahali wakampiga hesabu Mungu, wakashinda, wakasema Mungu sio Asumani. Woo! Hallelujah. Nasikia kimungu Mungu. Hallelujah. Bwana wa majeshi, nimekusema kama ulivyo. Shusha miujiza maeneo yote ya mtu, ya mawazo na fikra, yale ambayo wanayajua watoto wako hawa na yale wasioyajua. Tena mtu mmoja mmoja atendewe. Wamezaliwa watatu tumboni, wamezaliwa wawili tumboni, lakini kila mmoja na kipawa chake. Naomba utende Bwana, wafunguliwe watu wako mahali hapa, kama mvua inavyonyesha msituni na mjini, ndivyo baraka zako zikanyeshe mahali hapa. Wewe huangalii sura, huangalii jinsia, huwabariki watakao. Asante Bwana, ninakushukuru. Utalilinda kanisa hili, utalilinda kanisa hili, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Rose ambaye amemweka mahali hapa. Mpake mafuta kabla wanadamu hawajamuombea, lakini Bwana ufanye hili. Atakayepigana naye anapigana na wewe. Na hii ni kwa sababu ya kusanyiko hili ambalo Mungu umelibariki, litakuwa baraka katika mikoa mbalimbali na hata katika mataifa, kwa maana Mungu huchagui sura ya mtu. Utukuzwe Bwana wa majeshi. Asante, asante uponyaye wagonjwa. Asante unayeponya maji yetu ya kunywa. Asante, asante, umeponya maeneo yote, umeponya watumishi wako, umeponya sisi sote. Nakushukuru Mungu, Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mshangilie Bwana kwa furaha. Amen. Ubarikiwe.
Mi nasikia raha. Bwana asifiwe sana. Nasikia raha rohoni sana. Naona kila mtu hapa amepokea sehemu yake. Bwana asifiwe sana. Injili ni tamu. Bwana asifiwe. Injili ina wenyewe.